Bwana, sasa kufuatia kile ambacho kinaendelea kunako klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu, mzee wetu Steven Mguto amezungumza haya na kuzungumza juu ya kile ambacho ama ile sintofahamu ambayo inaendelea kunako mchezo ambao unatarajiwa kucheza leo, mchezo wa Dar es Salaam Derby ama Kariakoo Derby ambao unakutanisha Yanga akiwa mwenyeji na Simba. Bwana, sasa kufuatia kile ambacho kinaendelea kunako klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu, mzee wetu Steven Mguto amezungumza haya na kuzungumza juu ya kile ambacho ama ile sintofahamu ambayo inaendelea kunako mchezo ambao unatarajiwa kucheza leo, mchezo wa Dar es Salaam Derby ama Kariakoo Derby ambao unakutanisha Yanga akiwa mwenyeji na Simba akiwa ni mgeni. Sasa nimekusogezea kile ambacho amekizungumza, alafu sikiliza kisha tuendelee hapo.
Najua huo mgogoro naujua na kwamba si kitu cha kupuuziwa. Ninachofanya asubuhi hii naitisha kikao cha masaa 72, ndiyo kamati inayoendesha ligi, yeah. Kwa hiyo tutafanyia kazi na umma utajulishwa nini kimefanyika. Hiyo sasa mimi nimekuambia tutafanyia kazi. Sasa usiniulize nafanya kazi kivipi. Mpelelezi utamwambia unapeleleza kinamna gani? Ya kesi yako naifanyia kazi, basi ngoja matokeo. Unatuelekeza hivyo, lakini sisi tuna jinsi ya kazi. Subiri tu, ni kitu nyeti, kusema kweli si kitu cha kukidharau. Wanaweza kuwa Simba wanahoja, lakini mwisho wa siku tutajua. Wakati tunapotengeneza kanuni na tukishazipitisha, kila mdau ana nani hii, anapewa kanuni zile, na wewe kanuni utakuwa unayo. Umesoma kanuni, kwa hiyo wewe soma kanuni utajijibu hiyo swali. Hakuna umeisoma, kwa nini unauliza sasa? Ache sasa tukae tufanye maamuzi.
Mnakaa kufanya nini wakati kanuni zipo? Timu isipopeleka, wasipoenda uwanjani,
Sasa hata mtu akikosa, wewe unalipuka tu unasema na kufungia miaka 10. Si mnakaa mnaangalia na unaangalia kwa nini huyu mtu kafanya hiki na kwa nini huyu kafanya hiki, na baada ya siku si ndio mnafuata kanuni inawaongoza katika kufanya maamuzi. Wewe utendaji wa Simba unaujua? Mimi siujui utendaji wao. Wameona hivyo walete malalamiko, na hayo malalamiko tunayapokea na tutayafanyia kazi. Kabla siku haijaisha mtakuwa mmeshapata majibu.